Kwenye dirisha dogo ambalo basi litaenda kufunguliwa Disemba 15, Simba itashusha mashine tatu kwenye dirisha hilo, ambapo Dream Online TV tumesogezewa taarifa hiyo, ambapo Dream Online TV pia tunajua kwamba ndege zitaanza kupishana kwa fujo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzia wiki ijayo. Ataanza kwanza kocha mkuu ambaye ni raia kutokea kule Ureno. Achana na yule wa viungo kutoka Afrika Kusini na makipa wa Morocco ambao wote wameshatua tayari. Bosi mkubwa atatua kwenye ardhi ya Tanzania Jumatatu jioni, yani leo hii hapa. Habari za uhakika zinasema kwamba uongozi pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha Juma Mgunda, baada ya kukifanyia tathmini ya kutosha kikosi chao, wamekubaliana kuleta mashine tatu na tayari wameanza kuwafuatilia wachezaji mbalimbali. Mmoja wa viongozi wa usajili wa Simba ametuambia Dream Online TV kwamba usajili wa kwanza utakuwa na mastrika wawili wenye uwezo wa kufunga zaidi ya waliopo wakati huu, yaani John Bocco na Habibu Kyombo. Na inaweza kuwa surprise mmoja wa mastaa hao akatua hata kabla dirisha halijafunguka. Inaelezwa Mgunda amewaambia mabosi zake anataka mastrika wawili wa maana watakaocheza hadi ligi ya mabingwa Afrika ili kuwa na chaguo nani wa kumtumia wakati gani na yupi ataanzia benchi au kuanza wote wawili kwa pamoja kulingana na mchezo ulivyo, kupunguza pressure kwenye makundi Afrika. Bocco amepungua makali yake na hatumiki mara kwa mara, wakati Kyombo anaingia na kutoka kikosi cha kwanza, wakati Mserbia Dejan Jojić alishavunja mkataba na kusepa zake. Lakini habari zinasema pia Mgunda ambaye ni kipenzi cha mashabiki amewaelezea mabosi zake anahitaji kiungo mwingine wa ukabaji atakayecheza mashindano hayo ya Kafu, kwani Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté wanaotumika mara kwa mara, ikitokea mmoja kati yao amekosekana, eneo hilo linaonekana kuwa na mapungufu. Wachezaji wanaocheza kwenye nafasi hiyo ya kiungo Jonas Mkude na Soro Kapama, Victoria Akpan na Erasto Nyoni wameonekana kushindwa kucheza kwenye kiwango cha juu kama benchi la ufundi linavyohitaji. Eneo lingine ambalo benchi la ufundi na viongozi wamekubaliana kuliongezea nguvu ni beki mwenye uwezo wa kucheza mlinzi wa kushoto na kulia kama inavyoonekana Mohamed Hussein Tshabalala ametumika zaidi huku Gadiel akishindwa kumpa ushindani wa kutosha. Beki wa kulia Shomari Kapombe na Israel Mwenda wamekutana na majeraha ya mara kwa mara hadi nafasi hiyo muda mwingine kutumika wachezaji ambao asili yao sio hapo kama Jimson Mwanuke ambaye ni mshambuliaji. Alipoulizwa Mgunda kuhusiana na mipango yake dirisha dogo la usajili msimu huu, alikiri kwamba lazima atafanya maboresho ya kikosi chao kwa kuongeza nguvu baadhi ya maeneo kulingana na mahitaji. Muda bado haujafika na usajili, kuna mechi zipo mbele yetu, tunahitaji kupata ushindi ili kuendelea kuwa kwenye mazingira mazuri katika msimamo wa ligi, na baada ya hapo tutaweka nguvu ya kutosha kwenye dirisha la usajili baada ya kufunguliwa, alisema Mgunda na kuongeza kwamba uongozi wetu upo makini kushirikiana na benchi la ufundi, ndiyo maana limetuongezea nguvu kwa kuleta wataalamu wawili na naamini hivyo kwenye usajili tutaleta wachezaji wengine wa maana ili kufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani pamoja na Kafu. Simba imepania kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kurejesha makombe yake ya ndani yaliyobebwa na Yanga msimu uliopita. Katika msimu huu wa mashindano ya Afrika, Simba imetinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni leo dirisha tulifunguliwe tuone hawa watatu ambao watatua ndani ya Simba Sport Club. Ni Rehema Kavishi, dropisha comment yako kwa hilo ambalo nimekusogezea hapo. Usisahau tu kusubscribe.